Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Fabidigo TV.
Oi, oi, oi. Yes, karibuni sana wana Fabidigo TV katika kipindi cha kurudisha simu au kuijua simu iliyoibiwa katika mahali popote ilipokuwa. Kama simu hiyo itakuwa bado hawajaiflash, vile vile kama email itakuwepo kwenye simu yako, maana kitu kinachohitajika ni email ya simu na kukumbuka password ambayo ulikuwa unaitumia kwenye simu yako. Kitu cha kwanza ni lazima uende kwenye Google Chrome. Google Chrome utaifungua au Opera Mini, utasearch Google Dashboard. Google Dashboard ukisearch uta press enter. Ukishakuwa umepress enter kama vile inavyoenda ku press enter, utaenda kubofya sehemu ya Google Dashboard. Google Dashboard ukishabofya itakuletea sign in. Sign in yani kwenye email ya simu ile ambayo iliibiwa. Kumbuka upo kwenye laptop au kwenye computer desktop unatumia ili uweze kuitafuta hiyo kitu simu iliyoibiwa. Sasa hapo utaenda kutype email ya simu ambayo imeibiwa na kuingiza password yake kwa ya simu iliyoibiwa, yani email ya simu iliyoibiwa pamoja na password yake kama unaikumbuka, kama umeikumbuka au kama hujaikumbuka ni lazima wai recover kwanza. Sasa hapo unaingia unapiga next, next itakuwa inazunguka kompyuta yako au laptop yako ambayo inazunguka kwa ajili ya kutafuta, tena itakuleta kwenye Google Dashboard. Yaani hapo ulivyoingia kwenye email maana yake kwamba upo kwenye simu yako tayari. Yaani hapo upo kwenye simu yako, inatakiwa u scroll down kwenda chini, kuna kitu fulani utakikuta pale chini ambacho kimeandikwa kama email hivyo unavyozikuta za kwako hizo, tayari upo kwenye simu yako. Utaenda kwenye Other Google Service. Other Google Service hapa utafanya kitu fulani cha kuclick Android Backup. Utaclick Android Backup ili ukaangalie vitu vingine vilivyopo kwenye simu yako, na simu yako inaenda kutafutwa. Kitu cha kwanza, hiyo simu inayotafutwa kwa sasa hivi inaitwa Galaxy A040. Simu ipo kwenye sehemu moja ambayo inaitwa Likinda Trader Company jijini Dar es Salaam, karibu na uwanja wa ndege maeneo ya Buguruni, ambako hiyo simu iliyoibiwa tunaiona iko hapo, ndio hiyo inayoonyeshwa. Lakini sasa hiyo simu ni Galaxy A04E, na hiyo simu itaonesha jinsi ilivyo kwamba inatumia line ya Tigo, inaonekana hapo na beti lake, beti yake simu ilikuwa na 54.
Piga hapa mlio, hii simu itaita sasa hivi. Umeona? Ina maana hapa ni simu yangu inaita. Asante sana, naitwa Fabidigo, nimejaribu kukufanyia vitu vyote. Ina maana kwamba sasa
Unavyosikia mziki wa simu, baadaye unaweza kuistop, yani kwamba hiyo mziki unaosikia ni mziki wa simu iliyoibiwa. Sasa habari iliyopo baada ya kuistop hiyo simu yako kwamba silie, inatakiwa uende kwa ilock ili wezi wale au aliyekuibia ashindwe kuiflash. Sasa hicho ni kipindi kinachokuja ambacho kama utafuatilia na kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo itakuletea hicho kipindi, na wewe utakuwa ni IT wa kujifunza.